Jordom, Ganana, Katesh na Gendabi ni kata zilizoko kwenye wilaya ya Hanang mkoani Manyara ambayo imeathiriwa na mafuriko iliyotokea Desemba 2023 na kuwaua watu na wengine kupoteza mali zao. Huu ni mlima Hanang, mlima ambao umepata umaarufu baada ya mafuriko na tope iliyosababisha maafa kwa wanavijiji wa kata hizo. Hapa ni safari ya moja kwa moja kuelekea vijiji vilivyoathiriwa na mafuriko kata ya Jordom, Ganana, Katesh na Gendabi wilayani Hanang mkoani Manyara, tukiambatana na viongozi wa Chama cha Biblia Tanzania pamoja na mkuu wa wilaya ya Hanang Bi Janet Mayanja kwa lengo la kujionea hali halisi ya sasa baada ya mafuriko kutokea ambayo ilisababisha madhara makubwa ikiwemo vifo na watu kupoteza mali zao. Huu ni mlima Hanang na hapa ni katika kijiji cha Gendabi, moja ya vijiji vilivyoathiriwa na mafuriko wilayani Hanang mkoani Manyara. Kama unavyoona, eneo lote hili ilikuwa ni makazi ya watu. Vifusi na mawe makubwa unayoyaona hayakuwepo katika eneo hili. Yote yameporomoka kutoka mlima Hanang na kufunika makazi ya wanavijiji waliokuwa wakiishi katika eneo hili. Nyumba za watu pamoja na nyumba za ibada zilifunikwa na tope lililotoka katika mlima huu. Hakika ni tukio la kusikitisha. Kwa hali ya kawaida tu unaweza fikiri ingekuwaje kama janga hili lingekukuta wewe. Hakika ingekuwa ni kifo cha maumivu makubwa kama ya gharika wakati wa Nuhu kwa wasomaji wa Biblia. Ziara hii ya kutembelea maeneo haya ni baada ya viongozi wa Chama cha Biblia Tanzania wakiongozwa na makamu mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Chama cha Biblia Tanzania Askofu Amos Muhagachi na katibu mkuu wa Chama cha Biblia Tanzania Alfred Kimonge, baada ya kufika wilayani Hanang mkoani Manyara kutoa pole kwa wahanga wa mafuriko na kuunga mkono juhudi za Rais Samia Suluhu Hassan za kuwajengea wahanga hao nyumba za kuishi, ambapo nao kama Chama cha Biblia Tanzania wameunga mkono kwa kutoa bati 304, Biblia 100, vitabu vya tenzi za rohoni 120 na vitabu vya watoto 300. Viongozi hao wa Chama cha Biblia Tanzania hapa wanaeleza lengo lao kubwa la kufika katika wilaya hiyo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi ni Chama cha Biblia cha Tanzania. Mimi naitwa Askofu Amos Joseph Muhagachi, ni makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Chama cha Biblia cha Tanzania. Tumeandamana na katibu mkuu wetu wa Chama cha Biblia, afisa uwekezaji na afisa mahusiano wa chama hicho na makanisa yetu hapa nchini. Tuliposikia habari hii, tulihamasika kwamba tufike hapa na sisi tutoe msaada wetu kuwaunga Watanzania wenzetu mkono na kuitikia wito wa serikali yetu kwamba sisi tu wamoja, nchi yetu moja, na hawa ni watu wa Mungu, tuwaletee msaada kidogo, hata kuweka mabati haya kwenye shule au kwenye zahanati. Na tunashukuru kwamba tumefika hapa na tunaamini kwamba mchango huu ukiwa mdogo na wengine basi inakuwa mikubwa kwa ajili ya kusaidia watu wetu. Kwa tunamshukuru Mungu sana kwa hiyo. Tunakushukuru wewe binafsi. Tumeona kwenye TV ukipokea wageni wengi mbalimbali. Nilimwona juzi juzi askofu wetu mkuu alikuja hapa na katibu wetu mkuu, na walitoa mchango si haba, wametuomba tuendelee kuchanga mpaka tufikishe milioni 100 tuwaleteeni, na tunatoa hizo sadaka.
Nashukuru kwa kweli umetupokea vizuri na kama alivyosema makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Chama cha Biblia, tulihamasishwa na serikali yetu ilivyoomba kwamba tushirikiane wote kwa sisi kama Watanzania ni watu ambao tunapendana, watu wamoja, na tunaiunga mkono serikali yetu katika matukio kama haya. Ni vizuri sana kwamba kila mmoja ambaye ana chochote kikubwa au kidogo, basi tukichanganya, wasema moja na moja inakuwa ni mbili. Kwa hiyo wasema umoja ni nguvu. Naamini kabisa kwamba tumeleta mabati 304, yanaweza yasitosheleze mahitaji yetu, lakini kuna mwingine na mwingine ataleta naye kidogo. Kwa hiyo tunamwomba Mungu watu waendelee, natoa rai vile vile Watanzania wenzetu muendelee kuunga mkono juhudi za serikali za kuhakikisha kwamba Maisha ya watu wa Hanang yanarudi katika hali yao ya kawaida. Mashule yajengwe, nyumba za watu binafsi pamoja na mahospitali. Kwa hiyo vile vile kama watu wa imani tumeona tuje na Biblia vile vile. Kuna watu ambao waliharibikiwa na Biblia zao na wanataka kuendelea kuabudu. Kwa hiyo tumekuja na Biblia 100 ambazo tutaziacha kwa wachungaji hapa Hanang na watu watazifikisha kwa walengwa.
Akipokea misaada hiyo, mkuu wa wilaya ya Hanang mkoani Manyara, Bi Janet Mayanja, amepongeza Chama cha Biblia Tanzania kwa kuunga mkono juhudi ya Mama Samia Suluhu Hassan ya kuwajengea wahanga hao nyumba za kuishi, ambapo kupitia bati hizo 304 itasaidia kazi hiyo kusonga mbele.
Nachukua nafasi hii kushukuru sana Chama cha Biblia Tanzania kwa kuweza kufika hapa Hanang mkoa wa Manyara kwa ajili ya kuja kutoa pole kwa waathirika wa mafuriko ambayo yalikuwa yametokea tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2023. Na leo katika pole hiyo pia mmekuja kuleta na bati. Na niseme tu bati hizi mlizozileta hapa zitaendelea na zitaenda kuongeza nguvu. Kama tunavyojua kuna ndugu zetu walipoteza kabisa makazi na Mheshimiwa Rais ameamua kujenga nyumba. Na nyumba zile katika moja ya mahitaji yanayohitajika ni pamoja na bati na mahitaji mengine. Kwa hiyo niseme tu Chama cha Biblia Tanzania kwa niaba ya serikali tunawashukuru sana kwa bati hizi. Naomba nifanye marekebisho, ni bati 304 sio bati 314. Na bati hizi 304 zitaenda kuongeza nguvu kwenye zile nyumba ambazo Mheshimiwa Rais amedhamiria kujenga. Manake moja ya bati hizo zitakazotumika ikiwemo hizi mlizozileta leo. Asanteni sana kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr.
Amina.
Samia Suluhu Hassan kwa vitendo, kwa kuunga jitihada zake za kuleta vifaa vya ujenzi ili zile nyumba ambazo zinajengwa kwa ajili ya waathirika wa mafuriko, Chama cha Biblia Tanzania na nyinyi muwe mna mchango katika nyumba hizo.
Amina.
Asanteni sana, najua mmesafiri kutoka mbali, wapo waliotoka Rorya, wapo waliotoka Arusha, watu waliotoka Babati, wapo waliotoka Dodoma. Tunawashukuruni sana kwa upendo wenu. Asanteni sana kwa kuiunga mkono serikali. Tunawatakia kila la heri muweze kurudi salama.
Amina.
Asanteni kwa kututia moyo, kutupa faraja, lakini pia mzidi kutuombea wakati jitihada za serikali zinaendelea za kurudisha Hanang katika hali yake ya kawaida. Muendelee kutuombea, sala zenu ni muhimu.
Amina.
Na msiache kumuombea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliyebeba jukumu hili lote la kuhakikisha waathirika wa mafuriko wanapata mahitaji ya msingi, wanakuwa salama, lakini pia wale waliopoteza makazi anaweza kuwapatia nyumba. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana.
Hali ya waathirika kwa sasa ipoje?
Kimsingi kama tunavyojua sisi ni Watanzania. Waathirika wale walikuwa kwenye makambi, walikaa takribani kama wiki 3, lakini kwa kuwa Watanzania tumejaliwa moyo wa upendo, moyo wa huruma, basi ndugu jamaa na marafiki kila mmoja alienda kumchukua ndugu yake. Kwa hiyo wako kwa ndugu, kwa majirani, kwa marafiki. Kama tunavyojua Watanzania tumejaliwa moyo wa upendo. Kwa hiyo serikali inaendelea tu kuwapa mahitaji ya msingi kwenye kata zao, ndio wanapopokelea mahitaji ya msingi, wakati mipango mingine ya serikali ikiendelea.
Kama unavyojua kuwa serikali haina dini, ila watu wake wana dini, na wahanga wengi wa mafuriko wamepoteza mali zao ikiwemo Biblia zao, ambapo Chama cha Biblia Tanzania iliona hilo na kupeleka Biblia, tenzi za rohoni na vitabu vya watoto na kukabidhi kwa mkuu wa wilaya kwa ajili ya kugawa kwa waathirika hao.
Kama tunavyojua pia serikali haina dini ila watu wake wana dini.
Haleluya.
Tumepokea Biblia 100 na vitabu vya tenzi za rohoni viko 120, na tumepokea pia na vitabu vya watoto 300.
120. Vitabu vya watoto 300.
Kama tunavyojua kwenye hizi kata ambazo zimepata maporomoko, Jordomo, Ganana, Katesh na Gendabi, kule ndani kuna makanisa. Na Chama cha Biblia Tanzania ninaamini makanisa yote ni wanachama ni Chama cha Biblia Tanzania ni wanachama.
Yeah.
Kwa hiyo tumepokea vitabu hivi, vitawafikia viongozi wa makanisa kwa ajili ya waumini kwenye makanisa ya hizi kata 4 ambazo zimepatwa na maporomoko.
Inawezekana kuna waumini wengine wamepotezewa vitabu. Kwa hiyo wachungaji wa makanisa hayo wataenda kufanya sawasawa watakavyoona inafaa. Asanteni sana Chama cha Biblia Tanzania kwa kutuletea bati 304, kwa kutuletea Biblia 100, kwa kutuletea tenzi za rohoni 120, lakini pia kwa kutuletea vitabu vya watoto 300. Asanteni sana, asanteni sana.
Serikali na wadau mbalimbali wanaendelea kuelekeza nguvu wilayani Hanang' mkoani Manyara ili kuhakikisha kuwa waathirika wa mafuriko wanarudisha tabasamu baada ya kupoteza familia zao, mali zao na makazi yao kwa ujumla. Basi kwa kufika hapo hatuna la ziada kwa siku hii ya leo. Anayekuangazia makala hii ni mimi Abel Said Lowassa, na hii ni Asalo TV Online.